Na mtazamaji wa Ayo TV moja kwa moja kutokea maeneo ya Kigamboni hapa Darajani, ambapo usiku huu tukio la moto limezuka katika moja ya kituo cha mafuta cha Ovis. Hapa tumezungumza na mkuu wa wilaya ya Kigamboni pamoja na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania kwa ajili ya kutueleza juu ya mkasa huu, pengine chanzo cha awali ni nini juu ya moto huu. Mimi naitwa Mika Ndaba, nyuma ya kamera Cosmas TZA, ungana nasi kwa taarifa zaidi.
Niwatoe kwanza wasiwasi wananchi wetu, wakazi wetu wa Kigamboni kwamba hali sasa hivi ni shwari, na kilichotokea ni kwamba ni ajali ya moto ambayo ilihusisha magari mawili na sio kituo cha mafuta au matenki ya mafuta kama ambavyo taarifa zilikuwa zikisambaa. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba hakuna madhara makubwa sana kwa binadamu. Kuna vijana wetu wawili ambao ni walinzi wa eneo hili, wenyewe wamepata madhara kidogo na wamepata mshtuko. Wataalamu wetu wa afya wamewaona wakiwa wanahudumia hapa, na kikubwa wametuambia wazi kwamba hawa vijana tatizo kubwa ni kwamba wamepata mshtuko baada ya lile tukio. Bado wanaendelea, wako chini ya uangalizi wa wataalamu wetu wa afya, wanaendelea kuangalia ili kuona afya zao zitaendelea vipi. Lakini hakuna mtu ambaye amepata majeraha makubwa ama aliyepoteza maisha. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na uchunguzi unaendelea. Mara baada ya wataalamu wetu kukamilisha uchunguzi wao, watatuambia nini hasa ambacho kimetokea kwenye haya magari mawili ambayo yalikuwa yameegeshwa pembeni na kusababisha kulipuka kwa moto huo. Kwa hiyo kimsingi kwa sasa hivi hali ni shwari, tunaendelea vizuri. Kigamboni iko salama na Dar es Salaam iko salama.
Wito wako kwa wananchi ambao kwa kawaida matukio ya namna hii yakitokea wana kawaida ya kukimbilia na kutaka kushuhudia kile ambacho kinatokea?
Mimi nawasihi sana wananchi wetu, linapotokea matukio ya aina hii sio eneo salama la kukimbilia kwenda kushuhudia. Acha wataalamu wenye fani zao wafike pale ili waweze kutimiza majukumu yao, kuhakikisha wanaweka hali inakuwa sawa. Kwa sababu huwezi kujua kama moto umewaka kwenye hizi gari mbili, kama kungekuwa na kitu cha kuruka, ina maana wewe uliye karibu uko kwenye hatari zaidi ya kurukiwa na kile kitu na kupata madhara. Ama moto wenyewe labda unaruka, unasambaa kwa haraka, ina maana wewe uko kwenye hatari zaidi ya kupata madhara. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi wetu, linapotokea tatizo lolote, iwe ajali ya aina yoyote, na washauri, na wasihi sana, usisogee eneo la tukio. Kaa mbali, subiri wataalamu waende wakafanye shughuli yao, wakafanye kazi yao na watuwekee mambo sawa, na tutatoa taarifa kuwajulisha wananchi kwamba nini hasa kilitokea katika lile eneo na hatua ambazo zimechukuliwa kudhibiti madhara yasifike kwa wananchi wetu.